Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Heka leo inatoka wapi?
Inatoka Karagwe.
Ah.
Karagwe Kayanga. Kuna sehemu panaitwa Kayanga. Karagwe unapajua eh?
Karagwe napajua ya.
Ehe. Ndio ambako HEKAHEKA ya leo inatokea. Na HEKAHEKA hiyo bwana ni kwamba kuna baba ambaye alikuwa amempeleka mtoto wake hospitali. Sasa kutokana na mtoto wake jinsi alivyokuwa akiumwa, sasa hapa kwanza kuna mambo mawili. Inasemekana kwamba huyu baba alipofika hospitali, unajua mambo ya kijijini, akakuta eti daktari hayupo. Hiyo inasemekana sasa.
Akakuta daktari hayupo.
Hayupo. Akamfuata daktari nyumbani kwamba bwana daktari, mwanangu anaumwa sana, anakuomba pale hospitali. Daktari akamwambia anakuja. Inasemekana yule baba akarudi hospitali.
Yaani daktari katoka nyumbani ndo anaenda hospitali.
Baba akamfuata daktari hospitali nyumbani. Daktari akamwambia anakuja. Kamkuta daktari anasikiliza taarifa ya habari. Alipomwambia anakuja, baba yule akarudi na mwanae pale hospitali, kakaa takriban kama saa nzima anamsubiri daktari.
Anamsubiri dokta.
Sasa
Dokta hana tabia za mwenyekiti lakini.
hata sielewi kama daktari ahana, nafikiri sijui, lakini ngoja utasikia itakavyokuwa, utafafanua. Kwa hiyo yule baba alivyokaa kule, alivyoona saa moja limepita na mwanae anaumwa sana, akaona huu ujinga huu, akarudi kwa daktari, akaenda kumpiga. Umenisoma? Akampiga sana yule bwana daktari kwamba kwa nini mimi mwanangu anaumwa, nimekuita wewe, saa nzima imeisha, wewe hujafika.
Nishakuita saa nzima imeisha.
Kuna mwakilishi wetu yuko kule ambaye ndo ameniandalia HEKAHEKA hii. Tumsikilize kwanza.
Kilichotokea alileta mtoto wake alikuwa anaumwa sana. Sasa huyu yuko sehemu nyingine anafanya yeye anavyodai, lakini huyu anavyodai anasema kwamba alikuja akamuona, afu akamwambia anakuja, afu akaenda home kwake kuangalia CCTV. Huyu jamaa amekaa pale kama lisaa, jamaa atokei. Ndio baadaye akaamua kumfuata kule ndani, akamshambulia kwa mafimbo nini, ndio baadaye wakaja kesho yake wakamkamata. Lakini issue ni kwamba yuko jela hajatoka, na kesi waliomwekea sio kesi ya kawaida hii ya kupiga, na pia wamewekea kesi kubwa, ni attempt murder inaitwa. Ndio maana amekosa dhamana. Lakini wako wanashughulika.
Aha, mtoto wake lakini vipi alitibiwa akapona?
Lakini alipelekwa hospitali nyingine, bado hajaachiwa. Lakini akiachiwa mimi nitamtafuta afu nitafunganisha naye.
Ah, naye alimshambulia sana daktari eh?
Alimshambulia ise, piga kabisa, pasua hapa kichwa, alikuwa jamaa kashonwa mikono. Daktari alichodai, daktari yani kitu ambacho kimefanya kesi hiyo kubwa kidogo, daktari anadai kwamba baada ya huyu kumshambulia alikuwa anamfanyia operation mwanamke mmoja. Umeona?
Ndio.
Yule mama mtoto wake akafariki. Kwa hiyo wakageuza kesi kwamba huyu amesababisha kifo cha yule mtoto kwa sababu alimshambulia daktari.
Aha.
Lakini hiki inavyosemekana ni kwamba yule mtoto alikuwa amekufa kipindi ambacho yale mashambulizi hayajaanza.
Huyo mwakilishi wetu akiwa huko.
Hapo hebu nifafanulie tena vizuri.
Sasa inavyosema daktari, kwa mujibu wake, nimeongea na daktari, utamsikiliza. Daktari anasema kwamba yeye hakuwa nyumbani. Anasema yeye alikuwa yuko hospitali, lakini alikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa amejifungua, ambaye alipata tatizo. Kwa hiyo muda wote huo ambao alimwambia yule baba kwamba pale asubiri, yeye alikuwa yuko busy na mgonjwa mwingine. Unajua mambo ya vijijini.
Ndio alikuwa anafanya operation.
Yaani sio kumfanyia operation, alikuwa anamsaidia tu kawaida. Utamsikia mwenye daktari ambavyo atakuwa ameelezea. Yule baba ambaye ni baba wa mtoto ambaye alimpiga daktari kutokana na hizo hasira, unajua alikamatwa eh? Alikamatwa kesho yake, alikamatwa kukiwepo na mkuu wa wilaya, kukiwepo na mapolisi, wote waliweza kumkamata yule baba na kumfikisha katika vyombo vya sheria. Na ilikuwa hivi. Mwenyewe anajieleza.
Wakati na mtoto anahamishwa huyo alikuwepo. Huyo alikuwepo. Wakati mtoto anahamishwa huyo alikuwepo. Sisi tulifika pale na mtoto huyo akasema muweke hapa. Tukamweka hapa, akatoka, akaenda kule akakaa kama saa nzima. Tukatoka kule, tukasema hapana, ngoja tumhamishe mtoto, tukamtoa mtoto, tukamweka kwenye pikipiki, tukampeleka kwa meji.
Kwa hiyo
Nasikia?
ukaona dawa yake ni kumpiga.
Hakuna mtu aliyemgusa, mimi sikumgusa. Nakwambia mkuu wa wilaya, nakwambia ukweli.
Wewe unajua, ngoja nikwambie, huyu anaweza kujipiga na mafimbo yote haya, na mwenzako akatoa kisu.
Haki ya Mungu hata ukiniua. Uliniona wewe? Uliniona?
Wewe mwenyewe ndio uliingia ndani ukanipiga.
Ndani wapi?
Afande, nyinyi mnalea, mmekuwa lea sana. Mnalea hawa. Nataka nikwambie mnalea hawa.
Sema ukweli. Ali yeye ndo alitoka akaenda akaacha mgonjwa pale, akamaliza saa nzima pale.
Hawa, lakini hawa watawageuka, watawaumizeni. Mnakuwa mnawalea mno.
Hawa.
Akaacha pale mgonjwa saa nzima.
Bwana we, nasema hivi, wataji wenzako. Taja wenzako.
Nilikuwa na watu,
Taja wenzako bwana. Wataji wenzako.
nilikuwa nao. Nilikuwa na mtu, nilikuwa na watu wa pikipiki.
Wataji wenzako wako wapi?
Wala kuna
Ni akina nani?
Wataji wenzako wako wapi?
nilikuwa na no?
Anaitwa nani? Anaitwa nani huyo wa pikipiki?
Ndio wa pikipiki anaitwa Godfrey.
Haya, kaonyeshe, nataka kuona sasa hivi. Ase, hebu kaonyeshe sasa hivi. Simama. Alo askari, hebu beba.
Hakuna aliyetoa kisu, hatukuwa na kisu.
Askari beba, kaonyeshe. Simama, kaonyeshe. Twende. Twende kaonyeshe sasa hivi. Kaonyeshe. Kaumiza raia hivi. Twende.
Huyo ni mkuu wa wilaya huyo wa Karagwe Kayanga, pamoja na askari polisi walikuwepo pale, pamoja na mtuhumiwa alikuwa ameweka chini ajielezee kwa nini amempiga daktari. Baada ya kuona kwamba hajapata nani matibabu. Sasa nimezungumza na daktari pia kutaka kujua ilikuwaje, yeye atuelezee vizuri, maana unajua tuhuma zinazomkabili yeye kwamba alikuwa nyumbani, aliitwa, hakwenda kumhudumia mtoto, lakini daktari yeye anasemaje kwa upande wake ilikuwaje?
Yaani kuna mtu alikuja kutibisha mgonjwa wake, ilikuwa kama saa 2 usiku. Unanisikia?
Nakusikia sana daktari.
Sasa alipoingia getini alikuta mimi nikawa nahudumia mgonjwa mwingine. Mgonjwa wake akajaribu kunisubiri au kutusubiri, kama kusubiri huduma. Kwa mtazamo wako akaona amechelewa. Alivyoona amechelewa, akabeba mgonjwa wake akampeleka hospitali nyingine. Alivyokuwa ameshapeleka mgonjwa wake hospitali nyingine, ndio baadaye mimi nilipomaliza kumhudumia huyu nilikuwa namhudumia, na baada ya kuona tatizo lake limekuwa kubwa zaidi, nilihitaji kuomba msaada wa daktari mwingine. Nikajikuta sina kifurushi kwenye simu, nikamwagiza nesi akawa anafanya 1 2 3, mimi nikatoka nje ya gate hapo, ni close, yani some few meters, less than 10 meters, kuchukua vocha ili nimuite huyo msaidizi wangu mwingine, yani mwenye uwezo zaidi yangu. Nilivyokuwa naingia ndani, mimi sikujua kama wale waliokuwa wameleta mgonjwa kama wameshaondoka au wamesharudi, kwa sababu nilikuwa namhudumia, alikuwa na hali mbaya zaidi, alikuwa na bleed excessively baada ya kuwa amejifungua na amekwama kondo la nyuma. Kwa hiyo sasa, kumbe yeye alishapeleka mgonjwa wake sehemu nyingine, hospitali nyingine, akarudi pale kunisubiri au kutafuta, sijui alikuwa na maana gani. Sasa ndio nilikuwa naingia getini, akanivamia kutokea kwa nyuma, akanishambulia kwa kunipiga na fimbo na nini na kuniumiza kichwani, mgongoni, nikaanguka damu na nini. Baadaye ndio nikaja kupelekwa hospitali na kufuata taratibu zingine za kisheria. Lakini mimi yeye hakuniona ana kwa ana kuniambia nina mgonjwa huyu, na hakuniambia, isipokuwa kuna kwanza mgonjwa aliyekuwa anasema hajatibiwa alikuwa hata hajapokelewa na mapokezi, hata hajafanyiwa utaratibu wowote. Na ndio maana hata kwenye rekodi za hospitali hii hakuna mahali alikorejistiwa kwamba aliwahi kuleta mgonjwa hapa na kukosa kuhudumiwa.
Aha. Umemsikia daktari alivyokuwa anaelezea?
Daktari tumemsikia.
Sasa nikamuuliza kwamba na hiyo sio kweli kama ulifuatwa nyumbani kwako na hukuamka kwenda kumwangalia mgonjwa, kumtibia, saa mzima imepita.
Saa nzima imepita.
Those are just words. Mimi hajaja nyumbani kwangu, na kiutaratibu hivi mgonjwa anapataga dokta nyumbani kwake?
Kana.
Si mgonjwa anapelekwa hospitalini. Hospitalini kuna eneo la mapokezi, kuna sehemu ya registration, kuna nurse on duty anatakiwa kuita daktari wa zamu, au mtumishi aliyepo anatakiwa kuita daktari. Kwa hiyo haya mambo mengine ni ya kwenye mtandao. The real information nakwambia ndio hii.
Manake kakuambia kwamba nina mgonjwa bado tukawa unaendelea kuangalia taarifa ya habari.
That is not true, frankly speaking. Yani ndio maana nakwambia walioandika, yani watu walisikia tukio, watu wakawa wanaandikiana clips kwenye simu. Hata na mimi nimeziona. Mtu mwingine anasema alikuwa amelala, mtu mwingine anasema alienda kunywa pombe, mtu mwingine, those are the comments. The real information I tell you ndio hiyo ninayokuambia. Na evidence zipo, na mgonjwa aliyekuwa anahudumiwa yupo, na ilishindikana. Baada ya kuona imeshindikana zaidi, we transferred the patient to the district hospital, na evidence zipo kule, na tatizo lake linathibitishwa hata hospitali nyingine tulikompeleka. Kwa hiyo huyu jamaa yeye alikuwa na sababu zake tu.
Haya. Daktari ndio huyo anauliza mgonjwa anaweza kumfuata daktari nyumbani. Kwa hiyo ni kwamba hakuna
Maneno ya mitandao kama alivyosema.
maneno tu ya mitandaoni, lakini yule bwana ndio hivyo bado anashikiliwa.
Hapo na uhakika imevuma hapo.
Uko Karagwe mtihani.
Na unajua na kipande kilichovuma ni kile kipande ambacho jamaa sasa amekaa chini. Unajua kwenye mitandao ilivuma sana.
Sana.
Lakini ilikuwa haieleweki story imeanzia wapi.
Watu walikuwa hawajajua ni nini
Nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
amefanya yule jamaa, lakini ndio hivyo pale alikuwa amewekwa chini na mkuu wa wilaya pamoja na polisi wakiwa wanamhoji aseme kwamba kwa nini amepiga.
Yeah.
Na yule daktari alikuwa yuko pale pale. Kwa hiyo akawa anasema kwamba mimi sijampiga.
Yeah.
Lakini daktari anasema kanipiga. Sasa ndio mkuu wa wilaya anamuuliza huyu anaweza akajichapa, anaweza akajipiga mwenyewe.
Aha. Jamani, mpaka mambo ya kujichapa tena.
Hujasikia hilo swali? Kauliza anaweza akajipiga mwenyewe huyu. Baadaye kusema kwamba hajampiga.
Kwa hiyo ukweli uko alimpiga.
Daktari tu kama ulivyomsikia, kampiga, kamshambulia, kamuumiza mpaka daktari kashonwa.
Eh bwana. Sawa.
Karagwe hiyo.
Hiyo ndo kujichukulia sheria mkononi.
Kabisa, matokeo yake mpaka sasa.
Na malalamiko ya wagonjwa. Tunalalamika?
Wagonjwa tunalalamika, lakini inabidi mtu control hasira zako.
So, kwa mfano angalia Shangwe dereva bajaji kutoka Masasi, message yake. Amesema inakera wanavyotudharau madaktari ama wauguzi. Ila naomba wananchi wenzangu tukikerwa tusichukue sheria mkononi. Kutoka Kimarasuka Noro Shabani anasema ina maana huyo dokta atapigwa bila sababu au haki itendeke kwa kweli. Mwalimu Kennedy Mpemba mkazi wa Kagongwa Kahama anasema ukweli madaktari wengine huchelewa sana kutoa huduma kwa wagonjwa hadi inafika hatua inakera, wajirekebishe. Kutoka Kimarasuka Nora Shabani, message yako tayari. Mbona tena mambo hayaeleweki? Sasa nani mkweli hapo kati ya dokta aliyepeleka mtoto hospitali
Sasa tatizo ni kwamba aliyepeleka.
na madokta nao? Jamani, wawe na huruma hata kidogo. Mama Kadutu kutoka Mwanza amesema. Okay, sawa eh?
Nasema aliyepeleka mtoto hospitali ndio hivyo, yuko anashikiliwa. Labda angekuwa yuko amepata dhamana, tungeweza kumsikia kwamba ilikuwaje, kwamba alimpiga kweli au hakumpiga. Lakini sasa ndio hivyo, yeye anashikiliwa, yuko ndani.
Basi na hayo pia tutayafahamu yatakavyoendelea.
Ehe.